Acha inyeshe, majibu yapatikane. Acha inyeshe, ukweli wa mambo ujulikane. Acha inyeshe, acha inyeshe, majibu yapatikane. Acha inyeshe, ukweli wa mambo ujulikane. Najua maisha yangu si kitu, mi msela kabwela tu, kula kwangu watingwe mtu kutwa na kimbizana na mamwera tu. Menichafu namba najulikana, samaki mwenye mkono mmoja.
Umenielewa? Sasa kwa namna yoyote ile lazima tuhakikishe tupo kwenye mstari mnyofu.
Hilo ni kweli. Na inabidi kesho tutoke mapema sana ili tuweze kuwahi.
Hilo ndio jambo la msingi. Sasa ukilala unalaliwa.
Nawezaje kulala sasa? Yaani nikilala nimeamka mapema.
Nakukumbusha tu katika hali ya kimsingi ya kawaida.
Hata kama nitalala, ila Salma atanikumbusha.
Haya poa.
Mimi ngoja nimwahi basi.
Haina noma, hiyo imeisha. Imeisha, mimi mwenyewe naelekea zangu nyumbani kwenye madikodiko ya kitatu.
Basi tena wanawake mwanamke anaga sifa. Na kiishi.
Wewe ndio mvivu kula.
Mungu wa leo.
Umeanza. Yaani wewe misemango tu. Kila siku kazi ya kunisemanga. Kesho utapika wewe.
Usiseme, yaani kila muda kitabu tu. Chakula gani?
Sasa kunisemanga tena. Wewe kukaa jikoni kazi kusemanga wenzio.
Michumvi ka.
Kesho utaingia jikoni.
Ndio umenuna.
Pole.
Asante.
Samahani dada. Hivi ni kweli kidole kimoja hakivunji chawa?
Ni kweli, maana hufanana na umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu.
Oh, kumbe.
Ni kwa nini umeniuliza hivyo?
Amna. Nimeuliza tu maana lilikuwa linanitatiza.
Ujulikane.
Oya dogo, ona umekata hii.
Bahati mbaya tu jana wakati navuta begi kwenye kiti darasani ndio imekatika.
Hii hela hii. Ona zingua hii. Sasa
Ni gegi kwanza begi langu nachelewa.
Kione kisura kibaya. Tena huko shule huko ukiona watu wanakuzingua, niambie dako, si unajua?
Mimi nakuamini wewe jembe langu.
Tikeli. Wewe hata mwalimu akukupiga.
Ei, dada, hadi walimu.
Hapo yenyewe sina kupunguzua tu. Sasa nenda kasome, mwenyewe dako sijasoma, si unaelewa?
Usijali kusoma, mwenyewe unanijua mimi. Kwenye masuala ya masomo tu niko vizuri. Kwa hiyo kwenye hilo ondoa shaka kabisa.
Jichekeleshe tu. Suzi meno. Sitaki bwana, achana na mimi, nenda zako shule.
Mbona nikataa?
Nenda shule. Madai yako, oh, mimi sijui nimechelewa. Kione. Hello nini? Na chenchi yangu irudi.
Upi?
No. Yeah.
Mjomba, mjomba kule Jei, mjomba naumwa. Mjomba Jei, twende mjomba, naumwa mjomba, twende.
Wewe. Yaani umekuja kwenye mji wa watu unaanza kukoloma koloma tu unatatarika kama mahindi yabisi. Eh? Je, anaumwa, je anaumwa. Si ungekuja kwa adabu? Wewe hujui umekuja hapa kwa nani?
Mjomba Jei anaumwa mjomba, twende ukamsaidia, naomba mjomba. Mimi ni wa kike mjomba, siwezi. Twende mjomba.
Wewe hujui unazungumza na nani? Mimi ni kama mama yako au zaidi ya mama yako. Ambacho uelewi nini? Sawa, je anaumwa, upo ndani ya mji wangu. Njoo basi kwa adabu. Eh? Mjomba fulani anaumwa. Eh? Na mimi nimeamka najua na ratiba zangu ili niweke na ile swala lako kwenye ratiba zangu. Sasa nachokwambia, wewe tangulia.
Mjomba kweli, yani mtu anaumwa kule unamuacha. Kweli unafuata mambo ya muhimu. Mambo gani zaidi ya uhai wa mtu mjomba?
Hebu jaribu basi usijisaulishe bwana. Wewe hujui unazungumza naye hapa ni nani? Eh? Si nimekwambia nina dili nasubiria hapa. Yaani mimi nipishane na hela kwa sababu ya kukufurahisha wewe. Nishakwambia nakuja. Mama, alafu unatakiwa ujue mgonjwa haponi tu kwa kumwangalia. Eh? Ni lazima tutafute pesa ndio huyo mgonjwa aweze kwenda hospitali. Wewe umeng'ang'ania, yeye anaumwa, yeye anaumwa. Eh? Wewe tena shika adabu yako unapokuja kwenye nyumba yangu. Sawa? Unanisikia? Nakwambia shika adabu yako. Usije ukarudia hivi unavyofanya. Wewe ni mtoto mdogo sana. Eh? Tena hata ubwabwa wa shingo hauja kutoka, unakuja unafoka foka tu hapa. Mnyama mnyama. Unanibania mimi pua. Eh? Je, anaumwa sawa, nimekuelewa. Lakini nimekwambia hivi, hapa nimetoka kupokea simu muda sio mrefu. Kuna mtu tulipanga dili letu jana, tushamuisha chumba na kwenda leo kupiga hela. Basi nikishamalizana naye nitakuja mama. Wewe mbona uelewi?
Mjomba kweli utakuja? Yani kweli ni hivyo kweli mjomba? Yani unachukulia tu rahisi.
Ukweli wa mambo ujulinye. Najua maisha yangu si kitu, memsela kabwela tu. Kula kwangu watingwe mmetukutwa na kimbizana na mamwera tu. Meni chafu naomba najulikana.
Kuna ugeni. Karibu.
Asante.
Pole, umefika muda?
Hapana, sijafika muda kiasi hicho.
Wewe tena. Okay, tumba ndani basi.
Nasema hivi, nimeshakwambia. Hebu kwanza mwangalie alivyochanganyikiwa maskini ya Mungu. Uliona wapi wewe mtu anavaa viatu vidoleni? Mikononi. Mtoto wa kike umetoka huko, viatu umevaa. Haya, shusha viatu vyako chini. Shusha viatu chini, ninapozungumza naye ni mara moja. Haya, vaa viatu vyako. Ulipokujia ndipo utakapoondokea. Pita, nenda.
Lakini
Nenda mama, nishazungumza.
Si nimeshakwambia nitakuja? Wewe unanifundisha mimi? Wewe. Wewe. Jinga mmoja. Kichwa kama mbaazi. Mjomba, mjomba, je, anaumwa? Eh? Mimi niache kupiga dili zangu za udalali niingize pesa nikakunufaisha wewe, je anaumwa, je anaumwa. Eh? Wewe. Takuniharibia mudi saizi. Yaani mtu unaamka una mudi yako nzuri, ushaseti mipango yako, mtu anakuja sasa, "Oh, mjomba, sijui wewe. Wewe. Yaani mimi nipishane na vitu vyangu, nishindwe kuchukua pesa, eh? Baadaye nikatie heshima baa, afu mtu anakuja, "Mjomba, wewe." Hey, yani anijui huyu. Kweli unaweza ukaamka una mudi nzuri, mtu akakukata steam kabisa. Kashanitoa kwenye rula, kanitoa kwenye rula huyu mtoto jamani. Kisa mtoto wa dada. Eh? Ndio anipanda mimi kichwani.
Pole mume wangu. Mungu atakusaidia, utapona.
Natumaini pia.
Hivi kweli unaweza kuwa na mama hata athamini shida zako, ila mjomba, mjomba, hii itapita.
Vipi?
Si mjomba, toka muda nilomwambia mpaka sasa hivi hajafika.
Tatizo lake lakini alikueleza. Acha tu hapa atafika.
Sa akija sasa hivi itakuwa inasaidia nini? Wakati muhimu tulikuwa tunamhitaji hayupo.
Hapana. Usiwaze vibaya.
Pole, utapona.
Wewe tena kilichokuleta ni nini? Hivi unionee huruma kwa kilichonikuta? Nakuuliza wewe mhalifu, hivi huwezi kupanga mishe zako pasipokuwa na mimi?
Kim, hivi kweli una mimba? Nakuuliza tena.
Timo ni mjamzito?
Ndiyo nina mimba. Ndiyo nina mimba. Ndiyo nina mimba, lakini sio yako.
Ukimya utafsiri vingi vilivyojificha ndani. Pesa si mapenzi, mapenzi yako moyoni. Mbali na mapito yote nayopitia, ila wewe ndo faraja yangu. Sitamani, sitamani uende mbali. Kwako tabani una upendo wa namna gani? Acha inyeshe, acha inyeshe, majibu yapatikane. Acha inyeshe, ukweli wa mambo ujulikane. Najua maisha yangu si kitu, mi msela kabwela tu. Kula kwangu watingwe mtu kutwa na kimbizana na mamwera tu. Menichafu namba najulikana samaki mwenye mkono mmoja hachimbi kisima kikamtosha. Nasira kama bahari ilochafukwa, ilochafukwa. Acha inyeshe, acha inyeshe, acha inyeshe.